Karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Digital News na leo hii tumefika hapo hospitali ya Lefim huku Nairobi. Tunategea tujue DNA inasema vipi kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakiendelea. Hebu kwanza tumkaribishe mama ambaye yeye anasema ndio mama Bahati, labda atazungumza vipi. Karibu sana madhe.
Asante.
Umeamkaje?
Niko poa, labda wewe.
Tunategea DNA, labda wewe unajihisi vipi wakati kama huu sasa tunategea majibu ya daktari?
Ah, mi niko salama, naongoja tu DNA, vile Mungu ataamua ni hivyo itakuwa.
Wewe unafikiria kwamba itatoka vile unavyofikiria ama unafikiria vipi?
Mungu tu ndiye ataamua.
Na iwapo labda itakuwa wewe ndo mama Bahati, utajihisi vipi?
Niko tu sawa pia.
Na iwapo kama matokeo itakuwa tofauti?
Tena Mungu mwenyewe ndiye atachua. Nitakuwa tu pato sawa.
Labda unawaambiaje watazamaji hapa nje ambao wanategea hayo majibu kwa hamu na gamu?
Hakuna chile nawaambia, nasema tu tuombe Mungu atende. Yeah.
Labda wakumbushe majina yako.
Naitwa Judith Makoha.
Kweli kweli kweli. Kweli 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 kweli.
Njoo, njoo hivi. Nasema umepata mama.
Unajua mimi sasa sio yatima, eh?
Eh.
Nataka mjue hivyo.
Eh.
Mimi sio yatima.
Wewe na yatima umeachana.
Me I'm not an orphan anymore.
Sasa basi nikuulize.
Eh?
Ulisema kwamba uli witness mazishi ya mamako a few years ago.
Eh. Eh. Hmm?
Saa hii
Wacha nichukue simu. Unajua?
sema uli witness mazishi ya mama yako. Saa hii mama anasema wewe ni mtoto wake. Hebu tuambie, does it add up? Una feel what is in your mind?
Okay, personally, imenichanganya kidogo, but all in all nimekuja pia sababu unajua issue imekuwa ikiongelelewa na watu wengi hawajui that this has been happening for the last 5 years. Najua Nicholas Kioko, wewe ndio ulienda ukafufua huyu mama, but alikuwa amekuja ameleta hii story 5 years ago.
Yeah.
Of course I ignored because unajua mimi ni mtu wa ku create kiki nyingi. Sasa nilijua pia hii ni kiki hii ni kiki ingine and hakuna mtu anataka ku play na issue ya mama, you understand?
Ingine. Yeah.
So I just try to downplay it despite huyu mama kukuwa very persistent, and then ikakam sasa kwa public.
Yeah.
Before alikuwa anani text basi sikuwa namjua face. I first saw her, I think, kwa video yako na video ingine, so yeah, na that's why nimekuja hapa leo because unajua hii si kitu pia ya ku ignore, sababu wanasemanga mwenye anajua baba ya mtoto ama mama ya mtoto ni mama, na vile mnasema anafanana na watoto wangu hapo siwezi prove, eh?
Ni mama. Watu wengi actually wamesema ukiwekwa hapa na mama yuko hapa, kuna vile mnafanana, kuna resemblance fulani.
Eh? Mimi yaani mimi naweza kuwa mimi ni Wafula, naweza kuwa mimi ni Mluya all of a sudden.
Sijui kama wewe umeona hiyo.
Yeah. So Wakamba mmenipoteza, eh?
Mama kukua Mluya man. Wewe mama kukua Mluya maanisha wewe ni Mluya.
Unajua hata reason imefanya nikuje leo na ni decide let's do the DNA is because when I met her she sounds very genuine.
Yeah.
Na kuna two things in place. Either ni mama yangu, which most probably ni probability sioni, ama huyu mama alipoteza mtoto. So for closure, so that also akuwe na amani na mimi nikuwe na amani, I decided let's do this.
Na pengine DNA ikue wewe si mtoto wake, will you help her find the real son?
Akikuwa si mi si mtoto wake.
Yes.
Okay, sitaki kupreempt. Sitaki kupreempt.
But utamsaidia?
Ako wapi kwanza?
Ako hapa?
Eh?
Amekuwa hapa.
Sizia.
Ako?
Mwambie akuje.
Eh. Eh? Tunaweza simama hapa?
Yeah.
Yeah, so we will see. Naona tu tungoje tuone how things go.
People are saying This is one of the Bahati's kiki.
Yeah. Lakini sasa kwani hii kiki imetake long aje?
Unajua wanasema wewe ndo king.
Kwani hii kiki?
Wanasema it's one of your
Habari mam.
Fei.
Nipe hapo, nipe.
Fei, chukua mic.
Sasa si ungetushikilia.
Shikilieni, shikilieni msiweke Bahati mic.
Kweli. Nisikue tena mic man. Mic man. Nitakuwekea.
Wanasema hii ni kipindi kingine Bahati.
Mnajua hii kitu imehappen hadi ikafanya nikaogopa kutoa wimbo. Ndio watu wananiambia toa hiyo wimbo. Sasa hata nilikuwa nitoe wimbo December, hii kitu ika happen, nikaogopa kutoa wimbo. January sijatoa wimbo. Hata hii wiki nilikuwa nitoe wimbo 20th. Nataka kuongea na watu wa Spotify wa prolong, waiweke next month. So it's a tough. Habari ma'am. Uko poa?
Nzuri sana, niko poa.
Karibu.
Asante.
Si uliniambia unataka leo nikuje tuende tufanye DNA.
Yeah.
Ndio nimekuja leo.
Asante.
Una feel aje?
Niko sawa, labda wewe.
Mimi niko poa. Niko poa kabisa. Ulifika nyumbani vizuri?
Nilifika.
Unga ilikuwa inaonja aje?
Ilikuwa inaonja tu raha, ilikuwa unga ya raha.
Ulikula chapati? Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Sawa sawa. Si tungeingia?
Atende basi.
Si ndio? Where is the nini?
Twende ndani.
Where is the entry? Entry kwa wapi?
Pale.
Niko.
Eh? Sijui kuja hiyo hospitali. Twende mama, twende twende. Let's go. Let's go.
Bahati anatembea na mama yake.
Fei, wajua nani pasi amekona mic?
Sema yeye si
Niko na Eh?
Wewe uko na ingine? Uko na mic moto wewe.
Hiyo pengine iko na pasi tumebaki
Hapana, mimi niko na moja.
Habari? Twendaje?
Tumia hii.
Tuongeenda wa kwanza so that
Twende kwanza.
Tungepanda wa kwanza.
Sendeni.
Some space because I'll
Songa, songa, songa. So it's serious, eh?
Sasa tutafunga hapa, alafu wewe utaweka tu mkono yako straight, eh? Yeah. Kunja, kunja ngumi. Yeah, alafu weke tu hapa.
These are the moments that we've been waiting for.
Mama, umeona Mungu anafanya kazi?
Eh?
Yes.
So
Ni kama wameanza kwa familia kubwa.
this is where we are going to do the test.
Ndio huyo mwingine. Familia ni kama ime.
Yeah, so my name is Calvin. I'm the lab technologist. So here is where we are going to do the test. But this room is just for the sample collection. Eh? Then after collecting the blood, it's a blood sample, eh?
Okay.
Whole blood. Eh? Then we process it. Then after 10 to 14 days, you get your results. So you can come back, you discuss with the doctor.
Okay.
Yeah.
Huwezi fanya na nywele? Nasikianga unaweza kata tu nywele alafu ukapime nywele.
No. Okay, we can do that, but now blood is more accurate.
Okay.
Yeah.
Aye.
Yeah. So I'll ask mom, we will take from here. Habari mom? Tunataka kuchukua damu tupime.
Yes.
Yeah, so after 10 to 14 days utapata majibu, eh? So mtarudi, mtakujia na Bahati, mkuje mu discuss na daktari.
Tutakujia na wewe.
Tutakujia na kijana wake.
Yes. Yeah. So.
Eh? Bwana.
Lakini mama anafanana na mtoto wake bana.
Tulia Kioko.
So 2 weeks.
Numbers are So after 2 weeks.
Yes.
Utatuita?
Asante sana. So 2 weeks is going to be when?
Eh,
Itakuwa first.
Third, third to be exact.
tulieni, tulieni. That.
The 3rd of March.
Itakuwa on
The 3rd of March, a date like Tuesday.
Tuesday. Mnaikimbiza hii kitu.
Siku kama leo.
Siku kama ya leo.
Hiyo siku mimi naona ukuja na watoto wote.
Eh?
Wote. Waone shosho.
Hata Diana.
Eh, hata Diana.
Akuje kuwitness.
Eh.
Wewe si mtoto wa Diana tena.
Wapatane na shosho. Eh? Ai, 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 ai.
Ama tuifanyie kwa stadium.
Ah, tulia, tulia.
Lakini uko na mshtuko.
Mshtuko wa roho.
Hiyo noma.
Fanyia Talanta Stars.
Nimesema inaweza kuwa inaweza kuwa nini zote.
Bado utamjengea nyumba.
So I don't want us to go to the lab because the test is a blood test.
Okay.
So tutaweza kutoa damu.
Twende Dr. Tu.
Very good.
Some space because I'll
So it's serious, eh?
Sasa tutafunga hapa, alafu wewe utaweka tu mkono yako straight, eh? Yeah. Kunja, kunja ngumi. Yeah, alafu weke tu hapa.
These are the moments that we've been waiting for.
Mama, umeona Mungu anafanya kazi? You look nervous.
Eh?
You look nervous.
Unajua dadi anapenda kuenda hospitali. Eh? Ni ya nani?
Ishike tu.
Haina pressure. Keep back. Yes. Nimemfungia. Yes.
How you doing?
Yes, Dr.
Good to see you.
Thuo.
Good to see you.
Kweli. Ume meet mom?
Yeah, I meet them Yes, Yes.
Bye. Nzuri sana. Yes. Kabisa.
Sasa karibuni sana.
Sasa tumefika ni La Femme.
Yes.
Najua mimi sikujua La Femme mnafanyanga DNA.
Tunafanya pia. Tunafanya pia.
Kweli.
Yes.
Sasa huyu ndio mama yangu.
Very good.
Na I know you have seen the story online, eh?
Yes, it has trended quite a bit.
And so guys, for people that don't know Dr. Thuo, Dr. Thuo has been part of my story for so long. And when this story came online, I wanted to go to a facility that when they give me the results, najua hiyo ndio.
Kamilifu.
Yes, when Dr. Thuo tells you your wife is pregnant, you start buying diapers. So, Daktari, so what do we do from here?
Yes, please. Karibuni sana. So I'd like to go to the office. There is some documentation we need to carry out.
Yes. Yes.
And then after that, head to the lab. And the lab will be able to do a sample that is a blood sample.
Yes. Yes.
This sample will be taken out and the test comes back in a period of 2 weeks.
Yes.
So in 2 weeks' time, we'll be able to check.
Okay.
So what we are doing is what is called...
So hatuwezi toka hapa na results.
No, sio leo. Kwamba ni result ambayo inaenda nje kisha inakaguliwa vizuri kwa kina ili matokeo yakirudi it is kamilifu.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Yes. Then in those 2 weeks' time, when we get now the results, it's now called a maternity test.
Yeah.
Watu wamezoea paternity, we do a maternity because we know a child has 50% DNA from the father, 50% DNA from the mother.
Yes. Mm. Yes. Okay.
So by checking with when you have the mother and the child, you are able to assess that DNA and it's conclusive.
Yeah. Okay. So so DNA can be done between a mom and
Yes. And a mom and a child, a child and a father and siblings.
child. Yes.
Yes.
Okay. So zinakujanga zimesiliwa ama eh.
Zinakuja zimesiliwa, tunakuja na hapa, mkitaka kufungulia hapa, mkitaka kufanya kwingine, tunawapatia results ambazo zime.
Eh. Ah, mimi sitaki, mimi nataka wewe ndio utafungua mbele ya kamera.
Very good. Yes.
Si ni kweli?
Mungu akijalia, baada ya wiki 2 tutajumuika hapa kisha tuweze kufungua na tuone matokeo kamili.
Eh. Ndio kama ni mama yangu nianze kujua vile ndamjengea, nianze kujua sasa vile ndamintroduce watoto kwa shosho yao.
Yes. Yes. Very important.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Weka mawe.
Ma'am,
Yes.
so before we start the process, anything unaweza ambia Wakenya?
Sina cha kuambia tu, ni tu watuombee hata na wao, kwa sababu tulimeanza na wao.
Mm. Mm. Mm.
Na wao pia wamevumilia, pato wanaendelea kutupata. Mimi naambia tu Mungu ni asante kama ulitenda.
Mm.
Mimi hata siku cha hata nimestuka.
Mm.
Sijai ona maajabu kama hii, ni tu Mungu mwenyewe. Hii ni kazi ya Mungu sasa.
Mm. Mm.
Si saa tuachie tu Mungu.
Mm.
Yeah.
Lakini sasa mam, sasa ni lini ulijua ni mimi sasa? Unajua hata mimi sijakaa, kitu inadi.
Yes.
Ni nini nakupea hiyo
Uhakika.
uhakika?
Tu ni Mungu kwa sababu huwezi amka tu na uongee kitu.
Mm.
Ni Mungu tu kwa sababu mimi nilikuwa nakuona, lakini hiyo kitu ilikuwa chakuja ndani mwangu.
Mm. Mm.
Yaani siku ilikuwa itafika, lakini vile siku ilifika Mungu mwenyewe akaamua.
Mm. Mm.
Ndio nipeleka mtoto children home, lakini ilikuwa ni siri yangu tu.
Mm.
Kwa hiyo msema nitakufa nayo.
Mm.
Na kumbe Mungu alikuwa ameshaweka ndani, akijua ikikoma itafika mahali itoke.
Mm. Mm.
Nimejaribu nifinyilie lakini Mungu amesema itoke. Hata mimi nashukuru nasema Mungu ni kama ni hiyo siri ulikuwa umeweka ndani, wazi weka wazi watu wajue.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naweza kuwa mimi si yatima na pretending.
Inaweza kuwa si yatima.
Sawa.
Ni kutojua.
So we go do the
Yes, please. So I'd like us to go to the office and then we do the paperwork and then lab work and then in 2 weeks' time we meet here.
paperwork. Yes. Can we get an office that
Daktari, daktari, swali moja tu.
Yes, please. Yes, please.
Kwa other than DNA kufanywa, can someone use the blood group test to confirm if the child is yours?
No, so blood group test is not conclusive because you find like blood group O positive is 73% of the population. So for example, everybody has O positive, most of the people have O positive. So it's not conclusive in itself.
Okay.
And Daktari, before Baha na the mom wapate results, do you do counseling in that in case of results?
Yes, please. Yes. Yes, we do. Actually, at the point of receiving of the results, we come a day prior to do the counseling and then the results and the impact that will come from it.
Haya, daktari, swali ya mwisho. Kila mwanaume hapa Kenya anaulizanga DNA ni how much?
Yes. Yes.
Huku La Femme ni how much?
So la tunafanya DNA, kuna za aina nyingi. So kuna ile DNA ambayo tunafanya kwa hakika ambayo umeulizia ni ya paternity. Paternity huwa ni 20,000.
Oh.
Yes.
Kweli? Kwa hivyo ni possible.
Ni possible.
Hey.
Mbao yangu isipotee. Mam, twende. So this is so documents zangu nimeacha nimesahau kwa gari. You see? Yes. Mam, unaweza peananga documents zako.
Bag yake iko na pasi ama iko na
Kipeti yangu stina ni hakuna.
Nini?
Kipeti.
pasi bag yake
Pete.
Ah, kipeti.
Oh, niko na pasi.
kibeti.
Nini imeandikwa?